Furahi kukujulisha kwamba Baraza la Mitihani la Tanzania limetekeleza wajibu wake kwa kuwabainisha wanaostahili kupewa tuzo zao, wakiwemo wanafunzi wetu, walimu, shule, halmashauri na mikoa nchini katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika mwaka jana Septemba 2021, mtihani wa kidato cha 4 uliofanyika Novemba Disemba 2021 na mtihani wa kidato cha 6 uliofanyika Mei 2021. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima naomba kuwasilisha mbele yako jumla ya washindi 437 watakaotunukiwa tuzo 481, ambao miongoni mwao wapo washindi wa tuzo 152 wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, 170 wa mtihani wa kidato cha 4 na 159 wa mtihani wa kidato cha 6. Miongoni mwa tuzo hizi 481 unazoweza kuwapatia siku hii ya leo, zipo za wahitimu 72 wa mtihani wa kidato cha 6, 62 wa mtihani wa kidato cha 4 na 40 wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika tuzo hizi za taaluma. Lakini yupo mhitimu mmoja ni wa aina yake ambaye amekuwa kwenye 10 bora mara mbili mfululizo, kwa maana ya kwamba huyu alikuwa kwenye 10 bora kwenye mtihani wa kidato cha 4 2018, lakini akawa tena 10 bora kwenye mtihani huu wa kidato cha 6. Unaenda kumpa tuzo yake. Na huyu si mwingine anaitwa Subilaga Bernard Mwaisela kutoka sekondari ya Kanosa, ameonyesha ukubwa huo na ubora huo. Lakini wapo walimu wetu 22 ambao kwa kweli wamewezesha wanafunzi hawa kufaulu vyema katika masomo yao mbalimbali. Utaenda kuwatambua katika mtihani wa kidato cha 4 na kidato cha 6 2021. Zipo shule bora 83 zilizofanya vizuri katika mtihani wa kidato cha 4 na kidato cha 6 na shule 60 zilizofanya vizuri katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2021. Tunazo halmashauri bora 20 zilizofanya vizuri katika mtihani wa kidato cha 4 2021 na mtihani wa kumaliza elimu ya msingi 2021. Lakini zipo halmashauri 20 ambazo zenyewe zinaonekana kuboresha ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo, yani kila mwaka zilikuwa zinaendelea kujipambanua vizuri zaidi, na zenyewe utaenda kuzitambua siku hii ya leo. Tunayo mikoa 9 iliyofanya vizuri katika mitihani hii mbalimbali na mikoa 9 iliyoongeza ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo, nayo utaenda kuitambua. Lakini tunao pia wasimamizi bora wa mitihani ya taifa 83, utaenda kuwatambua. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie maelezo yangu kwa kukushukuru sana kwa mara nyingine wewe binafsi mgeni rasmi kwa jinsi ambavyo ulilipatia Baraza la Mitihani la Tanzania jukumu hili kubwa la kuwabainisha watunukiwa hawa wa tuzo, na heshima hii tutaendelea kuienzi milele na milele.